Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kura za maoni kwa mkoa wa Dar es Salaam zilifanyika tarehe 21 na tarehe 22. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 8 2020. Hatujasikia chombo chochote cha kupambana rushwa kikileta mrejesho mafanikio ya kukamata baadhi ya wagombea ubunge na wajumbe waliopokea rushwa. Kwa Mheshimiwa Humphrey Polepole, hotuba yako mimi nimesikiliza vizuri sana. Mnapowashughulikia baadhi ya wagombea waliohusika kutoa rushwa na wajumbe kupokea rushwa, msiache kushughulikia kamati za siasa za wilaya, maana ndani yao pia wako baadhi yao waliopokea rushwa. Kwa muangalie hilo, lakini pia msiache kuwashughulikia hata watendaji wa TAKUKURU, kwa sababu haiwezekani kama rushwa imetawala maeneo mbalimbali, lakini baadhi ya watendaji wa TAKUKURU mpaka leo hawajatoa mrejesho, hawajakanusha kama sio kweli au ni kweli, na hawajatoa mrejesho. Wamefanikiwa na walifanikiwa kukamata wajumbe wangapi? Walifanikiwa kukamata watiania wagombea wangapi? Wamekaa kimya. Tafasiri yake inawezekana na wao walichukua rushwa. Tumeona kila kona malalamiko, rushwa, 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 rushwa. Na taasisi ya TAKUKURU iko kila kona, kila wilaya ipo na kila sehemu walikuwepo. Hatuna mrejesho mpaka sasa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kamishna wa TAKUKURU, jambo hili linahitaji maelezo ya kina. Hatujasikia kabisa makamanda wa TAKUKURU wilaya, ngazi ya mikoa wakizungumza kufanikiwa kukamata baadhi ya wagombea waliotoa rushwa, baadhi ya wajumbe waliopokea rushwa, baadhi ya viongozi wa kamati siasa za wilaya waliopokea rushwa. Hatujasikia. Tafasiri yake kwamba baadhi ya watendaji TAKUKURU nao waliuza haki kwa kupokea chochote kile ili kuachia watuhumiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.